Pandisha kiwango cha imani yako, tuingie kwenye maombi. Jitie nguvu, amua kuomba. Usikubali kulala bila kuomba. Punguza mazoea ya kulala bila kuomba. Hata kama umewahi kulala ukaamka salama, lakini tambua kuomba usiku kabla ya kulala ni kitu muhimu. Iweke iwe ni utaratibu wako. Yafanye maombi kuwa ni maisha yako. Na wakati mwingine kama unakosa nguvu ya kuomba, yatumie maombi kama haya yakusaidie kukuchochea ili uweze kuomba. Mtu unayeomba usiku kabla ya kulala, unajikabidhi mkononi mwa Mungu, unakuwa una uhakika na usiku wako. Na wewe unayeamka usiku na kuomba, unafanya jambo zuri zaidi. Jitie nguvu, usilale bila kuomba. Kabla hujafunika macho yako, mshukuru Mungu. Amekulinda tangu asubuhi hata wakati huu. Amekutetea, amekuepusha na mengi, amekupigania. Hata kama hujapata kile ulichokuwa unakihitaji, hata kama hujafanyikiwa sana kama vile ulivyokusudia, lakini Mungu kukuruhusu uwe hai, ana mpango mzuri na wewe. Ikiwa umepitia maumivu yoyote, uchungu wowote, jitahidi kuachilia. Kama kuna mambo unaona kabisa moyo wako umeumizwa, umejeruhiwa, kubali kuachilia. Unapoachilia, unaachilia nafasi mpya kwenye moyo wako. Unapokubali kutunza uchungu na maumivu, ni lango la adui kukuvamia na kuweka mapando yake mabaya. Amua kusamehe, amua kujisamehe mwenyewe. Hata kama kuna wakati ulienda kwenye majukumu yako ukafeli, amini kwamba Mungu ana nafasi nzuri na wewe. Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea na kukuvusha. Tuingie kwenye maombi ya usiku wa leo. Mungu, tumekuja mbele zako kwa vinywa vya shukrani. Asante kwa kuwa umetulinda. Asante umetutendea mambo makubwa na mema. Hata tukisema tuhesabu hayahesabiki. Umekuwa ni msaada wetu wa karibu. Umeonekana wakati tulipokuomba. Hata mengine hatujakuomba, Mungu umetuepusha. Tunakushukuru kwa kuwa neema yako imekuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye wakati huu anakushukuru Mungu. Anasema asante kwa kuwa umemsaidia. Umekuwa fadhili zake, umekuwa mtetezi wake wa karibu, umekuwa msaada wake wa karibu. Tumekuja mbele zako kusema asante. Naomba Bwana msaidie mpendwa huyu, mpe nguvu ya kuomba. Nami naondoa kila nguvu ya giza inayozuia kinywa hicho kuomba. Naondoa kila roho ya uharibifu inayozuia maombi, ikuachie kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya maombi hapo ulipo. Roho Mtakatifu, ninakualika kwenye maombi haya. Karibu Roho wa Mungu, maana imeandikwa Roho Mtakatifu tusaidia kuomba. Roho Mtakatifu, ninaomba kaa kwenye kinywa cha mtu huyu, mpe nguvu ya kuomba, mpe ujasiri wa kuomba. Kila uzito na ukataa, kila roho ya giza inayokamata kinywa, inayokamata mawazo, inayoshika maneno, inakufanya ushindwe kuomba, ikuachie kwa jina la Yesu. Na kuombea wakati huu, pokea nguvu ya kuomba. Na kuombea wakati huu, pokea nguvu ya kuomba katika jina la Yesu. Na kufungua kwenye kila kifungo, na kufungua kwenye kila uzito. Nguvu ya maombi ishuke juu yako. Pokea nguvu ya kuomba, pokea ujasiri wa kuomba, pokea nguvu ya kuomba. Endelea kuomba vile unavyoweza, endelea kutamka, tujitie nguvu. Tamka vile unaweza, tamka tu, tamka tu. Kuna mambo ulisema nitaomba usiku, kuna mambo ulisema nitamwambia Mungu, kuna vitu ulisema nitamshirikisha Mungu. Unao nafasi saa hii ya kuomba. Mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, ninahitaji unisaidie, ninahitaji ulinzi wako, nahitaji msaada wako wa karibu, nahitaji Bwana univushe kwenye hiki na kile. Mimi ni mwanadamu na kukosea katika mengi, ninaomba rehema zako, ninaomba huruma zako, naomba rehema zako Bwana, naomba rehema zako Bwana, naomba huruma yako Bwana. Nimekuja usiku huu na kuomba Bwana unisaidie, nifungulie nuru zako, nifungulie ulinzi wako, nifungulie malaika wako waweze kunilinda, wapande na kushuka. Kuna ugonjwa unaumwa, mwambie Mungu naomba uniponye. Kuna shida unapitia, mwambie Mungu naomba univushe kwenye shida hiyo. Katikati ya maombi haya utaona Mungu anakusaidia. Kuna roho ya uharibifu, uchungu uliingia ndani ya moyo wako na uondoa. Toka roho ya uchungu, toka roho ya mafarakano, toka roho ya aibu katika jina la Yesu. Usiku ukawa umekombolewa na kila maadui wanaokufuatilia, wanaotafuta maisha yako, na amuru mapigo kwao, na kamata anga lote, na kamata kitanda hicho unacholalia, na kitakasa kwa damu ya Yesu. Na takasa nguvu zako, na takasa kona za nyumba hiyo, na takasa katika ulimwengu wa roho na mwili pia, na takasa mipaka eneo hilo, na achilia malaika wa ulinzi kwenye kona zote, kwenye kila eneo, waweze kuzunguka mahali hapo. Kila maadui, kila uharibifu unaotumwa usikupate kwa jina la Yesu. Kila roho za watesi, kila visasi, kila malipizi, yoyote aliyekula kiapo juu yako ili akuzuru, natamka moto kwa jina la Yesu. Yoyote aliyesema kwamba lazima upate matatizo, natamka moto kwa jina la Yesu. Damu Yesu ikutunze, damu Yesu ikulinde katika jina la Yesu. Naenda kila kinyume na kila viapo vya shetani, naenda kila kinyume na kila nguvu ya giza, naenda kila kinyume na kila wachawi, wasikupate, njia zao zikawe kiza na utelezi, nabatilisha mipango yao, washindwe kwa jina la Yesu. Pokea ulinzi wa Mungu, pokea wepesi wa Mungu. Una familia yako, una watoto wako, una ndugu zako, una ndoa yako.
Pengine una watu wa muhimu kwenye maisha yako, una wazazi, una watu unaowategemea, na waombea ulinzi. Omba kwa ajili yao. Tuma nguvu za Mungu, tuma nguvu za Mungu huko huko waliko, walindwe. Kama wako pamoja na wewe, ombea ulinzi, waombea ulinzi kwa jina la Yesu. Kataa taarifa mbaya kwenye maisha yako, kataa taarifa mbaya kwenye kazi yako, kataa taarifa mbaya kwenye kila unaolifanya kwa jina la Yesu. Tunazuia kila taarifa mbaya, tunazuia kila mipango ya shetani isifanyikiwe kwa jina la Yesu, isifanyikiwe kwa jina la Yesu. Roho za vitisho, mandoto mabaya usiku na yakemea, naliombea lango lako la ndoto likawe tulivu na jema kwa jina la Yesu. Kapokee ndoto njema kwa jina la Yesu, kapokee utulivu wa usiku katika damu ya Yesu. Nakuombea, pokea uponyaji unayeumwa, pokea wepesi, pokea amani, pokea kibali, pokea neema kwa jina la Yesu. Ninakutamkia ulinzi na kutamkia damu ya Yesu iwe juu yako. Pokea damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie. Usiku ukawe ni mzuri, usiku ukawe ni wa baraka, usiku ukawe ndoto nzuri. Mungu akupe amani, Mungu akupe utulivu, usiku wako ukawe ni mzuri. Pokea nguvu, pokea ulinzi, pokea ujasiri. Kamata anga. Mungu yuko pamoja nawe, anakusaidia katikati ya yote utakayoyapitia. Mungu ni msaada wako wa karibu, atakusaidia. Anasema mtangulize Mungu kwenye kila unalolifanya na njia zako zitathibitika. Mwambie Bwana, wakati huu nimekuja mbele zako na kuomba Bwana ukatawale. Asante kwa sababu maombi haya. Najua Mungu utaenda kunijibu, utaenda kunisaidia, utaenda kunisaidia katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea ulinzi, pokea wepesi kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe maombi ya usiku wa leo. Naamini maombi haya yamekuwa dawa kwako na yamekuwa tiba kwako. Ndio maana tunaita maombi ni dawa. Unahitaji kwenda kupokea vipindi vya kiroho. Tafadhali kama unanifuata kwa njia tofauti na YouTube, ingia YouTube sahi, nenda sahi. Kuna maombi mengi, kuna maombi ya usiku wa manane na ufungulivu wa vifungo vyote. Ingia YouTube, andika tu maombi ni dawa by Pastor Godwin Ndelwa au mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au mwombezi Godwin Ndelwa. Ukiandika tu maombi ni itakuja maombi ni dawa. Ukishabonyeza hiyo, utabonyeza pameandikwa mahali subscribe. Utakuwa tayari umekuwa mwanafamilia wa Maombi ni Dawa, na kila maombi utakayoyatoa utayapata kwa wakati. Mungu wa mbinguni akubariki. Unahitaji huduma kwa haraka zaidi, karibu kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.